Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba. Huyu si mwingine ni Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Twitter, basi kuna ombi moja ameweza kuliomba, yani kutaka kuiacha timu ya soka ya Simba, kwa sababu tunaona kwa sasa yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaisaidia klabu ya soka ya Simba kama mwekezaji, na tunaona aliwekeza bilioni 20 katika kikosi cha wanamsimbazi. Lakini kwa upande mwingine tumeona hela hizo zimeweza kuleta utata mkubwa baina ya Mohamed Dewji na mheshimiwa ama Dr. Hamisi Kigwangwala. Kwa upande mwingine tunaona kupitia ukurasa wake wa Twitter, basi Mohamed Dewji ameweza kumwandikia ujumbe fulani vi Hamis Kigangwala. Lakini kwa upande mwingine tukukumbushie kwa nini Hamis Kigangwala pamoja na mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji wanapishana kauli. Kwa upande mwingine Mohamed Dewji alisema kwamba yeye aliombwa Mheshimiwa Hamis Kigwangwala alimuomba Mohamed Dewji amkopeshe pikipiki 20. Kwa upande wa Mohamed Dewji aligoma kumkopesha pikipiki hizo, ndizo zilizoleta mtafaruko baina ya watu wawili, ambapo kwa upande wa Hamis Kigwangwala aliulizwa tu swali kwamba bilioni 20 za Mo alizoziwekeza Simba ziko wapi na zimefanya ishu gani? Basi kwa upande mwingine ndivyo ugomvi huu ulipoanzia na chanzo kilipoanzia. Kwa upande wa Mo yeye akafunguka na kusema kwamba alimnyima pikipiki, ndiyo maana mjadala huu ukaja. Lakini kwa upande mwingine tumeona sasa mpaka msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara aliweza kuingilia kati na kusema kwamba kama sio Mo basi Simba isingekuwa hapa ilipo kwa sasa, kwa sababu tunaona huyu Mohamed Dewji ameweza kuletea Simba vikombe vingi. Kwa upande mwingine sasa unavyoambiwa kauli ya Mohamed Dewji ni kuhusiana na kukaa kando katika klabu ya soka ya Simba, kwamba anataka ajitoe kidogo na amwachie Hamis Kigwangwala. Basi unaambiwa kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweza kuandika hivi ujumbe unavyosema: okay Hamisi, na kushauri wewe weka hizo bilioni 20. Yani alikuwa anamwambia Hamis Kigwangwala awekeze hizo bilioni 20 alafu yeye ajitoe katika klabu ya soka ya Simba, yani atajitoa kama mwekezaji. Kwa manake wamesema hivyo kwamba kwa sababu kutokana na ugomvi wao basi bwana Hamis Kigwangwala ameambiwa aweke hizo bilioni 20, kisha akishaziweka basi Mohamed Dewji ataweza kujiuzulu katika klabu ya soka ya Simba. Kwa upande mwingine tunaona na tunasubiria majibu ya Hamis Kigwangwala. Je, ataweka hizo bilioni 20 ili mwekezaji na mtu na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka ya Simba aweze kujiuzulu? Kwa upande mwingine tunaona mashabiki wengi wanamkubali sana Mo na wanaamini bila Mo Simba isingekuwa hapa ilipo, na wanakumbukia kipindi cha nyuma walivyokuwa wakipitia kwenye shida. Kwa upande mwingine tunaona Mohamed Dewji ameweza kukijenga kiwanja kile cha Mo Arena, pia ameweza kuisaidia timu katika masuala ya usajili, na Simba kwa sasa wanasajili wachezaji wakubwa wenye majina makubwa kama wakina Chama, wakina Miquissone, wakina Morrison. Lakini tunaona kwa Kigwangwala yeye amekuja na maswali tofauti akitaka kujua bilioni 20 alizowekeza Mohamed Dewji katika kikosi cha wanamsimbazi zimekwenda wapi? Na kwa upande mwingine sasa kwa upande wa Mo sasa amemshauri kwamba Hamis Kigwangwala aweze kuweka hizo bilioni 20 na yeye ataweza kujiuzulu katika klabu ya Simba. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Mo ana mchango gani katika klabu ya Simba? Tudondoshe maoni yako. Je, anastahili kuendelea kubaki pale katika kikosi cha wanamsimbazi ama hastahili? Kwa sababu tunaona kila mtu ana maoni yake. Tudondoshe maoni yako hapo. Mo ana mchango gani katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.